Hujambo na karibu kwenye kipindi hiki ambapo tunaangazia maana na umuhimu wa kamusi. Tutaanza kwa kuangazia maana ya kamusi. Kamusi huwa ni kitabu kinachohifadhi maneno yanayopatikana katika lugha fulani katika kipindi fulani cha wakati. Kisha tuangazie umuhimu wa kamusi. Kwanza kabisa hutoa maelezo ya maana za maneno kwa kutupa ufafanuzi unaotusaidia kuelewa maana za maneno mapya au mazito tunayokumbana nayo katika lugha. Vilevile hutuwezesha kufahamu namna maneno yanavyoendelezwa tukiangazia aina ya neno, yaani kama neno ni nomino, kitenzi, kiwakilishi, kivumishi, kielezi, kihisishi au kihisishi. Kisha hutuelekeza kwa namna ya kutumia neno fulani. Aghalabu kamusi nyingine zinapotoa maelezo ya neno hufuatiliza na kuonyesha jinsi neno lilivyotumiwa katika sentensi au linavyoweza kutumiwa katika sentensi mbalimbali. Kisha kamusi vilevile hutudokezea visawe vya maneno na hutuonyesha iwapo neno hubadilika au hubadilisha umbo katika wingi kutoka katika hali ya umoja. Kamusi vilevile hutufahamisha namna vitenzi vinavyoweza kunyambuliwa. Hii ni kumaanisha kauli mbalimbali za kitenzi husika. Kisha kamusi vilevile hutupa mpangilio wa maneno, na unapotazama kwenye kamusi huwa maneno yamepangwa kwa njia ambayo humrahisishia mtumiaji kuyarejelea kama ifuatavyo. Maneno hupangwa kwa utaratibu wa kiabjadi au kialfabeti kuanzia A hadi Z. Mfano ni huu hapa. Tuna maneno yanayoanza na A, yanaendelea hadi yale ya mwisho huwa yanaanza na Z. Hata hivyo, iwapo maneno yanafanana, haswa zile sauti ndizo zinazoangaziwa. Kwa mfano neno amana, neno amani. Tofauti inajitokeza kwenye sauti A na I. Hata hivyo A hutangulia I kwenye mfuatano wa kiabjadi. Kwa hivyo ina maana kuwa amana litakuwa ni mwanzo, kisha amani litakuja baadaye. Kisha tunaendelea na maneno mengine ya herufi zinazosalia za kiabjadi hadi tunapofika kwa yale ya za. Ikiwa sauti ya kwanza katika maneno zinafuatana tulivyoeleza, kwa mfano kama maneno amana na amani, mtu huenda kwenye sauti ya pili, utaenda kwenye sauti ya tatu, ya hadi kule mwisho hapo ni ya nne, ili utambue neno lipi linatangulia lingine. Muhimu zaidi ni kuwa unapoangalia katika kamusi pale juu pembeni mwa ukurasa huwekwa neno linalotangulia kutolewa maelezo katika ukurasa huo. Haya humrahisishia mtumiaji kukadiria kwa wepesi pale atakapolipata neno analolitafutia maana, kwa hivyo kuokoa wakati. Iwapo neno ni kitenzi, kiambishi kuu kinachotangulia vitenzi hudondoshwa. Hivyo usitafute neno kuchota, badala yake tafuta chota. Usitafute kufariji, tafuta fariji. Usitafute kupamba, tafuta pamba. Badala ya kusafiri, neno litakuwa ni safiri, badala ya kutembea, neno litakuwa tembea. Kwenye kamusi vilevile huwa tuna matumizi ya vifupisho. Kamusi hutumia vifupisho kuonyesha aina za maneno ya Kiswahili. Mathalani, herufi N au N inarejelea nomino, tuna ta kitenzi, v au va kivumishi, tuna wa kiwakilishi, e kielezi, u kiunganishi, i kihisishi. Hali kadhalika tunavyo vifupisho vya maneno mbalimbali vinavyotumika katika kamusi, navyo ni kama vile taz kurejelea au ikimaanisha tazama, Na herufi m na f ikimaanisha mfano, herufi k na v zikimaanisha kama vile, na na k zikimaanisha kadhalika, ma na ta zikimaanisha methali. Aidha, kamusi huonyesha ufupisho wa maneno kama vile ma na sa zikimaanisha msemo, na na ha zikimaanisha nahau katika umoja na wingi. Mwisho kabisa, kamusi hutambulisha umoja na wingi wa nomino. Kwa mfano, kitenge ambacho wameashiria ni nomino, wakaweka pale vi kuonyesha kiambishi kinachoonyesha wingi wa kitenge, yaani vitenge. Binadamu ambayo ni nomino haijawekewa kiambishi kwa sababu itabakia vivyo hivyo. Kisha shamba ambayo ni nomino wakaashiria ma kwenye kamusi. Ma ni kiambishi kinachoonyesha wingi wa shamba, yaani mashamba. Na mgomba ambao vilevile unaonyeshwa kuwa ni nomino, wakaonyesha mi kuonyesha ni kiambishi. Mi ni kiambishi kinachoonyesha wingi wa ule mgomba, yaani migomba, iwapo ni zaidi ya mmoja.